Wapiga kura katika Jamhuri ya Afrika ya Kati wanapiga kura kumchagua rais mpya, ikiwa ni miaka 3 baada ya mgogoro uliosababisha umwagikaji wa damu uliotokana na mvutano kati ya makundi ya wanamgambo wa Kikristo na kundi la waasi wa Kiislamu. Raia milioni 2 wenye haki ya kupiga kura wanaamua kupitia mchakato huo wa awamu ya pili ya uchaguzi kumchagua ama waziri mkuu wa zamani Anicet Georges Dologuélé au Faustin Archange aliyejipatia kura nyingi katika duru ya mwanzo mwishoni mwa mwezi Disemba. Kadhalika, wapiga kura wanachagua wabunge wapya kwa mara ya pili hii leo baada ya uchaguzi wa bunge mnamo mwezi Disemba kubatilishwa kufuatia dosari zilizojitokeza. Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa baada ya wiki 2 zijazo. Kiasi wanajeshi 11,000 wa Umoja wa Mataifa wanalinda hali ya usalama katika uchaguzi huo, wakati huu katika hali ya tahadhari kubwa.